Masuala ya Ngorongoro yamekuwa na mgogoro, eneo la Ngorongoro limekuwa na mgogoro kuanzia pale mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yalipoanzishwa mwaka 1975. Kama alivyosema awali, wafugaji wa jamii ya Kimasai walihamishwa kutoka Serengeti wakaletwa eneo la Ngorongoro na serikali ya kikoloni mwaka 1958, na waliahidiwa kwamba endapo utatokea mgogoro kati ya uhifadhi wanyamapori na wao, basi wao watapewa kipaumbele. Kuna mkataba ambao kwenye baadhi ya tafiti umeambatanishwa walioingia wa viongozi wa Masai, lakini hiyo sio swala kubwa. Swala kubwa ni kwamba hawa ni Watanzania kama Watanzania wengine walivyo, wana haki ya ardhi ya kumiliki ardhi yao kimila kama ambavyo watu wengine tunamiliki kimila na kama ambavyo iko kwenye sheria. Lakini kipindi cha 1958 mpaka 75 wakati mamlaka inaanzishwa, tafiti zinaonyesha hapakuwahi kuwa na mgogoro wowote isipokuwa pale mamlaka ilipoanzishwa baada ya marekebisho ya sheria na kupata sheria ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 1975 ndipo chanzo cha matatizo kilipoanza. Kwa chanzo kikubwa cha matatizo ya Ngorongoro Conservation Area ni uanzishwaji wa sheria hii. Sheria hii au kwa kutekelezwa au kwa kutotekelezwa inakuwa chanzo cha mgogoro. Yaani ukiitekeleza ina matatizo na usipoitekeleza inakuletea pia matatizo. Sasa ni masuala gani yanapelekea migogoro au changamoto katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro? Mosi, kinacholeta mgogoro katika hifadhi ya Ngorongoro ni mamlaka makubwa yaliyopewa hifadhi, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mhifadhi mkuu. Inaipelekea Ngorongoro, mamlaka hayo ambayo nitayataja yanaipelekea Ngorongoro kuwa nchi ndani ya nchi. Yaani wakazi wa Ngorongoro kwa taratibu zilizopo pale wanakuwa kama nchi iliyo ndani ya nchi nyingine, kwa sababu hawawi subjected na taratibu sheria hizi ambazo sisi tunazokuwa subjected. Mamlaka ya kwanza makubwa ya mamlaka ya Ngorongoro ni uwezo wa kutunga sheria, mamlaka ya kutunga sheria. Bodi ya Ngorongoro na mamlaka yenyewe ina legislative powers ya kutunga sheria zake za wale wote walio ndani ya Ngorongoro na wazifuate. Mamlaka ya pili ina mamlaka ya kiutawala na kipolisi, kwa maana ya kuwa na executive powers na policing powers. Wana uwezo wa kama vile kukamata mali, kukamata mifugo, mamlaka ya kukamata watu bila kuwa na warrant, arrest warrant. Wana mamlaka ya kuingia kwenye ardhi au eneo la mtu yoyote na kadhalika. Lakini pia sheria hii inaipatia mamlaka makubwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu pia wanakuwa kama sehemu, kama mahakama isiyo rasmi, quasi judicial. Tunasema kwamba mamlaka ukitendewa hayo waliotendewa huku, rufaa zake zimeelezwa, utaenda kwa waziri, utaenda kwa hiyo mlolongo wake wa kutatua matatizo ambayo tunaenda kwenye mahakama umewekwa vingine. Na mwisho kabisa, eneo hili la Ngorongoro au mamlaka hii ya Ngorongoro inasimamiwa na vyombo mtambuka. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa kimamlaka. Rais anahusika Ngorongoro kwa kumteua mhifadhi mkuu wa Ngorongoro. TAMISEMI wanahusika Ndani ya eneo hilo, kwa sababu wana shule, wana vijiji, wana local government ipo, lakini mamlaka ya mwisho yako kwa mhifadhi mkuu. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili inahusika kwa sababu kuna wanyamapori na yenyewe mwenye waziri anaunda bodi, anachagua members wa bodi baada ya rais kumchagua mwenyekiti wa bodi, anasimamia kwa sababu kuna wanyamapori, lakini hawa wana sheria yao, na mhifadhi mkuu ni kama gavana mule ndani, ni kama rais wa Ngorongoro. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi nayo tunazungumzia swala la ardhi. Mule ndani kuna vijiji ambavyo vinatakiwa viwe ardhi ya kijiji. Na ndio maana umeona hapa kuna msemaji wa wizara ya msemaji wa sekta ya ardhi. Kwa hiyo mamlaka hizi zote ambazo zimewekwa kisheria ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yanafanyika bila wananchi kushirikishwa. Kwa hiyo maamuzi haya yote unayoona yanatajwa hapa na hizi wizara, hakuna sehemu inayomtaja mwananchi. Na hao wananchi wanaishi mule, nao ni watendewa wanaotakiwa wapokee hizo amri, wanaotakiwa wafaidike, hawashirikishwi. Kwa hiyo tatizo la kwanza la mamlaka la Ngorongoro ni sheria yenyewe na mamlaka, kuwa na mamlaka makubwa zaidi ambayo yanazidi uwezo wake. Tatizo la pili ni kukosekana kwa haki za ardhi za wanavijiji. Wanavijiji wa Ngorongoro kuanzia walipohamishiwa hapo mwaka 1958 mpaka sasa hawana uhakika wa milki, kwa sababu kila mara wamekuwa na tishio la kuondolewa katika ardhi yao. Na hawa kama tulivyosema ni wamiliki wa ardhi kama walivyo wamiliki wengine, kwa sababu wana haki ya kumiliki ardhi kimila, na ardhi ipo wanaitumia kama wanavyoitumia watu wengine, lakini hawana uhakika kwa sababu kila mara wamekuwa wakitishiwa kuondoka, hawajui. Na ndiyo hilo ambalo pia limetokea hivi karibuni. Masuala haya yalikuwa huko nyuma, lakini kuanzia mwaka 1992 mpaka sasa yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Lakini tatizo la tatu ni kukosekana kwa haki ya kushiriki na kushirikishwa katika maamuzi yanayowahusu. Tumesema muundo wa Ngorongoro, muundo wa sheria na muundo wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mnamfanya mhifadhi mkuu kuwa mtawala ndani ya hifadhi. Maamuzi yanafanyika na bodi. Bodi hii haina uwakilishi wa watu. Hata mbunge anaingia kama mwalikwa, sheria haijamtaja. Kuna baraza la wafugaji ambalo linaingia kwenye bodi, nalo sio chombo cha uwakilishi na hakijatajwa kisheria kama kitakuwa sehemu ya hayo maamuzi. Wanaingia kama mialiko, lakini ni hawa watu wanaokaa na kuamua maisha ya watu wanaoishi ndani ya. Kwa hiyo kuna tatizo la kukosekana ushiriki wa maamuzi, kwa sababu ni bodi inakaa inaamua kama vikao, kama kwenye kampuni. Kwa hiyo watu wa Ngorongoro wanakuwa labda tuseme kama wafanyakazi. Cha nne ni kukosekana kwa haki ya kujiendeshea shughuli zao. Hili linatokana kama tunavyofahamu, wanavijiji katika vijiji 25 vilivyokuwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wajishughulishe na ufugaji. Huko nyuma mwaka 1992 wakati wa tume ya Shivji, ya tume ya rais ya kurekebisha masuala ya ardhi, walipeleka malalamiko yao. Wakati tume inaendelea, walimuona waziri mkuu kipindi kile Malecela aliruhusu chini ya usimamizi wa mhifadhi wa wakati huo Bwana Emmanuel Chausi, waliruhusiwa kulima vibustani vya mboga mboga walao waweze kujiendesha, lakini baadaye wamezuiwa kulima hivyo vibustani, lakini pia mifugo yao inazuiwa na kukamatwa, na ndiyo shughuli kubwa ya wao kujiingizia shughuli ya kuendesha maisha yao. Kwa hiyo right to livelihood inakosekana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na ndio maana wanalalamika. Hata jana na juzi mmeona clip wakilalamika mifugo yao kukamatwa, mifugo yao kuzuiwa. Mmesikia wanasingiziwa kwamba hiyo mifugo ni ya watu kutoka Kenya, wengine wanasema ni matajiri wa Arusha. Kwa hiyo haki ya kuendesha wao shughuli zao za kujikimu, shughuli za kuendesha maisha yao imekuwa ikitishiwa.
Na imekuwa ikitishiwa na mamlaka za nchi. Lakini tano ni kukosekana uhuru wa kujihusisha au kujiunga, freedom of association, kwa sababu ili shughuli za vikundi mbalimbali ziweze kufanyika ndani ya hifadhi lazima muwe na kibali cha muhifadhi, ajue mnafanya nini. Lakini vile vile huko nyuma, miaka ya 92 kuja juu, walitaka kuanzisha chombo chao ambacho walitaka kuanzisha National Pastoralist Association ya wafugaji wa Ngorongoro ili waweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, lakini baadaye walipigwa marufuku. Lakini hata sasa kwao imekuwa ngumu. Kuna kukosekana kwa uhuru wa kujieleza mkubwa sana Ngorongoro. Kama kuna eneo ambalo waandishi wa habari wanapokwenda kutafuta taarifa wanazuiwa na kukamatwa ni Ngorongoro. Mwaka huu mwezi wa pili mlisikia kulikuwa na waandishi wa habari, timu ya waandishi wa habari ikiongozwa na watu wa Human Rights Defenders Watch, Human Rights Defenders walikamatwa, lakini hiyo imekuwa kwa miaka mingi. Kumekuwa na tabia ya kuzuia researchers kwenda kufanya tafiti ndani ya Ngorongoro kwa kuwanyima vibali. Kwa hiyo uhuru wa watu kujieleza unapungua kwa kuzuia hivyo. Kwa hiyo waandishi wa habari wanakamatwa, watafiti wananyimwa vibali mpaka uwe. Hata hao mliowaona wameenda, wamekwenda kwa sababu wamebebwa na muhifadhi. Na ndio maana mmeona lugha zilizotoka kwa namna iliyotoka. Sasa hiyo ni tatizo jingine katika Ngorongoro. Tatizo la nane au swala la nane ni ongezeko la shughuli za kibinadamu katika hifadhi ya Ngorongoro. Shughuli za kibinadamu kama ujenzi wa mahoteli makubwa, wingi wa magari yanayoingia katika Ngorongoro na vile vile wafanyakazi wa hayo mahoteli. Kabla ya mwaka jana mwezi wa 8, wa 6, wa 7 ndo wa 6 au wa 7 wamehama Ngorongoro. Hifadhi imetoka nje kwenda Karatu, lakini mwanzoni walikuwa ndani. Kwa hiyo kulikuwa na shughuli nyingi sana za watu, mahoteli na wafanyakazi ambao wanaishi kule ndani, na zimejengwa kwenye rimu. Ninaposema rimu ni ile kingo ya juu ya ambayo ni maeneo ambayo hayatakiwi. Lakini pia zimejengwa hizi hoteli katika mapito ya wanyama na maeneo mengine zimejengwa katika vyanzo vya maji. Lakini jambo la tisa ambalo ni kubwa, kuna kukosekana kwa uhakika wa chakula katika Ngorongoro. Kwa mujibu wa sheria na mamlaka matatu makubwa ambayo muhifadhi na sheria imewapatia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Shughuli ya kwanza iliyotajwa kwenye sheria ni kuhifadhi na kuendeleza maliasili ya hifadhi. Lakini shughuli ya pili ni kuhamasisha utalii na kuendeleza miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Ya tatu ni kulinda na kuendeleza maslahi ya Watanzania wa jamii ya Kimasai wanaojishughulisha na ufugaji ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo sheria inatambua uwepo wa wafugaji ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na ndio maana inakuwa maajabu ya dunia. Sasa hawa hawaruhusiwi kulima, hawaruhusiwi kujenga nyumba za tofali, hawaruhusiwi kupitisha pale getini simenti wala kwenda kujenga, na hawaruhusiwi kulima hata vibustani. Huduma za chakula ndani ya hifadhi kwa wakazi wa hivyo vijiji inatakiwa itolewe na mamlaka ya Ngorongoro. Kwa hiyo kwa waandishi walioenda na wabunge waliochangia bungeni kwamba kuna njaa Ngorongoro, yawezekana si kweli kama kuna njaa kwa kiwango wanachosema, lakini hata kama njaa ipo, ni jukumu la mamlaka ya Ngorongoro kuwapatia chakula. Kwa hiyo hii ni kushindwa kwa muhifadhi, kushindwa kwa bodi na kushindwa kwa serikali kutimiza majukumu yake ndani ya sheria. Na ndio maana mwanzoni nilisema sheria ya Ngorongoro ina matatizo ukiitekeleza na usipoi. Kwa hiyo kuna sehemu usipotekeleza inakuletea matatizo.
Mojawapo ni hili kwamba waandishi na wabunge wanapolalamika Ngorongoro watu wanakufa kwa njaa, ni wao wenyewe, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni mhifadhi aliyeteuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni bodi iliyoteuliwa na rais ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa kuwalisha watu wa Ngorongoro, kwa sababu sheria na sote tunajua hawa watu hawaruhusiwi kulima isipokuwa mapato yanayopatikana yawalishe. Kwa hiyo tukisema kweli kuna njaa ni kosa la serikali, na hii ni kichekesho kimojawapo. Kuna ukosefu mkubwa wa maji na ni jukumu la mamlaka, kwa sababu sehemu nyingine za vyanzo vya maji zina mahoteli ambayo wananchi hawawezi kuvifikia vyanzo vya maji. Lakini pia ni mamlaka ya Ngorongoro au ni jukumu la serikali kupitia mamlaka ya Ngorongoro kuwapatia wananchi wa Ngorongoro maji. Kwa hiyo kina Maulidi Kitenge wanapoenda kusema hakuna maji, kweli hakuna maji, anayetakiwa kutoa ndio aliyowapa hela muende huko, na anatakiwa kweli wawape. Sawa, hakuna maji, wao anayetakiwa ustawi wa watu wa Ngorongoro kupelekewa maji ni serikali, na sheria inasema bodi na mhifadhi mkuu wapeleke maji. Ukisema hakuna maji, mhifadhi hajapeleka maji, tuna hold accountable kwa sababu Ngorongoro inaingiza fedha. Kuna ukosefu wa miundombinu na ubovu wa barabara. Hapa pia kuna utatizo kidogo la uelewa. Wananchi wengi wanadhani kreta ndio hifadhi ya Ngorongoro. Hapana. Hifadhi ya Ngorongoro ni kilomita za mraba 8,000. Kuna maeneo ambayo ukitoka pale ilipokuwa mamlaka ya Ngorongoro kwenda kufika kijiji cha mwisho unaenda kilomita 85. Kuna mahali unakwenda kilomita 110 huko Olbalbal. Unatoka unaenda mpaka geti la Ngorongoro, unatoka unaenda mpaka Ndutu, Southern Western, Southern Eastern Serengeti. Ni eneo kubwa, sio hapa. Sasa kule ndani kuna barabara ambazo zinakwenda kwenye hivyo vijiji, na mhifadhi mkuu anatakiwa azitengeneze hizo barabara ili ziwe watu wafike kwenye maeneo yao. Barabara za kule haziko chini ya TANROADS, sawa, haziko chini ya TARURA wala haziko chini ya halmashauri. Zinatengenezwa na mhifadhi mkuu kwa kiwango ambacho kitafaa kwa uhifadhi, kitafaa kwa hiyo ukienda sasa hivi, ukienda kusema unataka kwenda Kakesio, unataka kwenda Olbalbal, unataka, barabara ni mbovu, ni karibu unapita porini na watu wanaishi, na hao watu wanatakiwa na mhifadhi mkuu awape barabara. Kwa hiyo ni jukumu la mamlaka kutengeneza hizo barabara. Anachofanya mhifadhi mkuu ni kutengeneza barabara round rim na zile zinazoshuka na kuingia, zinazoshuka na kutoka Ngorongoro na ndani ya kreta. Lakini huku kwingine kwa sababu watalii hawaendi, anawaacha wananchi. Na tunafahamu anatengeneza mazingira haya ili wananchi waondoke. Kwa hiyo ni kama constructive eviction, unatengeneza mazingira ili mtu ashindwe kuishi aweze kuondoka. Lakini sasa naona wameshindwa, wamekuja na hii mbinu ya moja kwa moja. Lakini pia kuna ukosefu wa huduma za afya ambazo ziko chini pia, inabidi zitolewe na mamlaka. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, baada ya kuzungumza hayo mambo 12 ambayo ndicho chanzo hasa na masuala yanayojitokeza Ngorongoro, unaweza ukaona kwamba masuala haya kwa kiasi kikubwa yanahusiana na mamlaka na majukumu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na wakati mwingine kwa kutumia vibaya mamlaka yao au kwa kutotekeleza majukumu yao sawa sawa. Wananchi kwa upande wao, wananchi wa Ngorongoro wameendelea kuwa ni wahifadhi wazuri. Kumekuwa na ongezeko la wanyama pori kuliko ambavyo tunasema. Kwa Kwa kipindi cha miaka 5 mpaka 6 iliyopita, wafugaji wengi, mmeona hata ukame wa mwaka jana, wa mwaka huu wa Novemba na sasa, mifugo mingi imekufa. 2017 mifugo mingi imekufa, hamna iliyoongezeka, lakini wanyama wameendelea kuongezeka. Na hawa wafugaji na watu wa jamii ya Ngorongoro wameendelea kuwa wahifadhi wazuri. Mfano mmojawapo, kuna faru weusi walikuwa kwenye mbuga zetu zote za Tanzania, mbuga nyingi za Tanzania walikuwepo, lakini sasa hivi wote wamekwisha. Nusu ya faru weusi waliobaki wamebaki ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwenda Ngorongoro kumuona faru kuliko maeneo mengine. Lakini pia madai yanayotolewa na mamlaka, wabunge na watu mbalimbali kwamba wananchi hao wanaishi katika mazingira magumu kama nilivyosema awali, yote haya yanatokana na mamlaka ya Ngorongoro kushindwa kutekeleza majukumu